Kupata ghafla. Na najua wako watu hawa mahali hapa, wako watu wa namna hiyo, lakini akiingia kwenye mtandao yuko bize hata masaa 6 bila shida yote, lakini akishika tu Biblia yake pale pale anapatwa na usingizi. Leo huo usingizi kwa jina la Yesu Kristo utaondoka.
Kwa jina la
Leo hii Bwana anaenda kukufanya kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Leo hii hautakuwa kama ulivyokuwa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hakuna kuonewa tena.
Tena. Amina.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Nasema hakuna kuonewa kwa sababu ninajua leo ni siku, yani leo ni mwisho wa ile taabu iliyokuwa inakusumbua.
Hallelujah.
Shetani alikuonea kwa sababu hukujua mamlaka uliyokuwa nayo.
Ndiyo.
Shetani alikuonea kwa sababu hukujua kwamba wewe ni nani. Lakini kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo hautaonewa tena.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu hautakuwa kama ulivyo tena.
Amina, amina, amina.
Yuko Mungu ananiambia asubuhi ya leo kwamba kuna mtu anaenda kumfanya kitu kingine cha tofauti.
Amina.
Kuna mtu anaenda kupandisha viwango, hata washawi wakimwona watakimbia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kuna mtu anaenda kushiriki mwili wa Yesu na damu yake leo, atakuwa tishio kwenye mtaa anayoishi.
Amina.
Watu watamshangaa.
Mm.
Sio kwamba watamshangaa labda kwa vituko wanavyovifanya, watamshangaa kwa jinsi ambavyo nguvu aliyonayo ilivyo tofauti.
Amina.
Kuna wachawi walikuwa wanakusumbua kwenye eneo la biashara yako.
Ndio.
Leo nataka nikwambie, damu ya Yesu na mwili wa Yesu na ile bendera utakayoichukua, utaenda kuwa mtu wa tofauti sana.
Mm. Mm. Amina, amina,